Asante sana wewe mtazamaji ambaye unatufuatilia kupitia Global TV, hasa kwa wewe ambaye umeshakwisha kusubscribe YouTube channel yetu na umeungana na wenzako zaidi ya milioni 1 ambao wanapata habari hizi kwa ukaribu na kwa haraka zaidi. Leo tupo katika maeneo ya Tazara ambapo tumekuja kuangalia namna ambavyo daraja au FLYOVER ambayo ilikuwa ikijengwa eneo hili. Ni kama ambavyo inaonekana FLYOVER hii ilikuwa imeanza kujengwa takribani mwaka mmoja umepita. Lakini kuna mengi ambayo tutayajua, kuna wakazi na kuna wafanyabiashara pembeni yetu ambao wana mengi ya kusema kuhusu FLYOVER hii. Kwa kifupi, tuna kila sababu za kumshukuru Rais John Pombe Magufuli kwa sababu ama kwa hakika amekuwa ana kazi kubwa na ana jambo la kusema kuhusu ujenzi wa barabara. Kama ambavyo unaona FLYOVER hii inaifanya Tanzania kuonekana kama nchi nyingine ambazo zimeendelea ambavyo zinaonekana. Nitakayekuletea matangazo haya naitwa Kisa Daniel na niko hapa kwa udhamini mkubwa wa Vodacom ambapo kwa sasa wamekuja na ofa ya mpya kukuletea simu janja. Kama wewe ni mjanja unakuwa unapata simu janja kutoka Vodacom, na hiyo simu janja inapatikana kama utataka kupata Itel Gado inapatikana kwa 95,000, na kwa wewe ambaye utataka kupata Tecnofire utaipata kwa shilingi 155,000. Na si hivyo tu, baada ya kupata hizo simu pia unapata GB 3 kwa miezi mitatu. Vodacom ama kwa hakika yajayo yanafurahisha. Na mpenzi mtazamaji, tutakuwa tuna muda na wasaa kuzungumza na baadhi ya wafanyabiashara ambao wako maeneo haya, lakini kama ambavyo unaona picha za barabara hii ambayo imeshakwisha kuanza kutumika japokuwa haijafunguliwa rasmi. Ama kwa hakika ujenzi huu wa barabara unaonesha namna ambavyo kodi za wananchi wa Tanzania zinafanya kazi. Mpenzi mtazamaji wa Global TV, na tumepata kukutana na mmoja wa wanufaika au watumiaji wa FLYOVER hii ambayo nimekwambia haijazinduliwa rasmi lakini imeshakwisha kuanza kutumika. Baba, unaitwa nani?
Mimi naitwa Adam Mohamed Usi.
Ni mwenyeji wa hapa?
Mimi mwenyeji wa mkoa wa Dar es Salaam.
Naam, naamini unafurahia ujenzi wa barabara hii, ni maendeleo. Una jambo gani la kusema?
Mimi nimemkubali kutufungulia, kutujengea daraja hili. Limepunguza kwanza foleni, tulikuwa tunakaa muda mrefu hapa kusubiri kivuko. Lakini ujenzi wa daraja hili limetusaidia sisi kufika sehemu zetu za shughuli za kazi kwa mapema mno.
Unawashauri nini vijana ambao wengi wamekuwa wakiendelea kulalamika kuhusu swala la ajira? FLYOVER hii inaweza ikawa ni fursa kwao. Unashauri nini vijana hao?
Mimi nawashauri tukubaliane, tumuunge mkono rais, tufanye naye pamoja, mengi yatakuja. Ikiwa hili la hapa Tazara tunasubiri nao la Ubungo panapo uhai, inshallah tunaweza tukakutana nalo.
Mpenzi mtazamaji wa Global TV, kama ambavyo umemsikia mzee anatoa shukrani za dhati na anaunga mkono kazi anayoifanya Rais John Pombe Magufuli. Ama kwa hakika Vodacom ndo anatufanya tuendelee kuenjoy maisha namna hii, na hivi sasa wamekuja na promotion yao ya simu janja ambayo simu hii inakuwezesha wewe kupakua kiurahisi zaidi video, hasa video za Global TV, unakuwa unapeluzi internet pasipo kukwama. Wamekuja na Itel Gado ambayo unaweza kuipata kwa 95,000, na kama una shilingi 195,000 unaweza kupata simu ya Tecnofire. Na si hivyo tu, pamoja na hizo simu zote Vodacom wanakupa zawadi ya GB 3, unazipata hizi kwa miezi mitatu. Ama kwa hakika Vodacom yajayo yanafurahisha sana. Mimi yananifurahisha, sijui wewe mwenzangu. Pamoja na kuona ujenzi huu ambao unaendelea mahali hapa, tutaenda kuzungumza na wananchi ambao wako maeneo ya karibu na eneo hili. Watakuwa na mengi ya kusema kuhusu FLYOVER hii. Ungana na mimi Kisa Daniel, nitakuwa nakuletea matangazo haya kutoka hapa maeneo ya Tazara jijini Dar es Salaam. Mpenzi mtazamaji wa Global TV, kama ambavyo unajua maendeleo yote ambayo yanaendelea hapa nchini huwa yanaenda yakiwanufaisha wakazi na wenyeji wa eneo hili. Pembeni yangu hapa nina mama atajitambulisha kwa jina na nimemuona akifanya shughuli za ujasiriamali hapa pembeni. Atatueleza ni nini anajishughulisha nacho na yeye ni nani. Mama, unaitwa nani?
Naitwa Amina Abdalla.
Unajishughulisha na shughuli gani hapa?
Nafanya biashara ya chakula na vinywaji.
Ulianza biashara hii baada ya FLYOVER au hata kabla ya FLYOVER hii kuwepo ulikuwa ukifanya biashara hapa?
Kabla.
Mama huyu anasema alianza biashara hii kabla. Nini cha tofauti kabla ya FLYOVER na baada ya FLYOVER?
Tofauti ni kubwa sana. Cause kabla ya FLYOVER kulikuwa na foleni kubwa sana ambayo ilikuwa inasababisha ajali, msongamano wa magari na usafiri, watu wanachelewa makazini, yani hivyo.
Kama ambavyo unaona mpenzi mtazamaji wa Global TV, wananchi wote wanafurahia namna ambavyo FLYOVER hii imerahisisha miundombinu na usafiri wa eneo hili la Tazara. Nilikuwa nikuletea matangazo haya, naitwa Kisa Daniel, nyuma ya kamera nilikuwa na El Sante. Endelea kuungana na wenzako zaidi ya milioni 1 ambao wanapata taarifa hizi kwa ukaribu zaidi, huku ukipata Tecnofire kwa shilingi 195,000 na ukipata Airtel Gado kwa shilingi 95,000 na ofa ya GB 3 kila miezi mitatu. Nakutakia wakati mzuri.
Hauzimi. Kiti bora cha kufaidi mechi kali za ligi mbalimbali ni hicho ulichokalia. Fuatilia msimu mpya wa soka 2018-2019 live ndani ya DStv. Moto hauzimi. Kama sio DStv, potezea.
It's in there again. The overhead over the bar.
Wewe kijana, unafanya nini dirishani kwa mwanangu saa hizi? Unafanya nini?
Hapana mzee. Yes.
Eh?
No.
Wewe ni kibaka.
Baba,
Hapana mzee.
Ila
nani huyu tena?
Nilikuwa nanyapia tu habari za Insta mzee.
hapana, isa nyumbani kwa watu.
Hapana.
Hapana, wewe ni kibaka.
Hapana mzee.
Obe.
Chabu za nini wakati Vodacom inakuletea simu janja kali za Itel Gado na Tecnofire kwa bei ya jioni. Pata GB za bure kufidia gharama zako na ufurahie mtandao super. Yajayo yanafurahisha. Uko tayari? Vodacom.
Karibu chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam na chenye usajili wa NACTE nambari REG mkwaju ANE mkwaju 029. Wameanza kudahili wanafunzi wapya kwa ngazi ya diploma na certificate kwa mwaka wa masomo 2018-2019 katika kozi zifuatazo: IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office and Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree katika vyuo vikuu mbalimbali hapa nchini wamekuwa wakifanya vizuri sana katika masomo yao. Pia chuo kinatoa kozi fupi za kompyuta na umeme. Ada zao ni nafuu na unaruhusiwa kulipa kwa awamu. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0652835123 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.